Vya pili vya dunia. Raia wa kijiji kimoja magharibi mwa Sudan wanaripotiwa kutumia mikono yao kufukua vifusi wakiwatafuta manusura maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika kijiji hicho eneo la Darfur. Umoja wa Afrika umetoa wito wa pande mbili zinazozozana nchini Sudan kuruhusu msaada wa kibinadamu kuwafikia waathiriwa. Ripoti kutoka eneo hizo zinasema kati ya watu 300 hadi 1,000 wenu walifariki siku ya Jumapili. Mvua ilionyesha kwa siku kadhaa eneo hilo imechochea maporomoko ya ardhi katika eneo la milima ambako watu wengi walikimbia vita walikuwa wanaishi. Kiongozi wa kundi la waasi la Sudan Liberation Movement SLM wanaodhibiti eneo hilo lililoshuhudia maporomoko ya ardhi ametoa wito wa msaada wa kuwafukua watu waliokwama ardhini.
Till now, people confirmed there in the ground. We have a civil authority there, and they estimate about 1,000 people are dead,
Kufikia sasa kuna watu ambao bado wamekwama ardhini. Tunakadiria zaidi ya watu 1,000 wamefariki au bado wako ndani ya matope hayo.
or at least they are under the ground, under the mud.
Unajua, tulipigia simu serikali kuu kwa sababu kama kundi la SLM hatuna uwezo au vifaa vya kuwaokoa watu hao.
You know that we call national, international, regional, because feel at SLM we feel helpless because we don't have any kind of equipment to rescue them.
Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa wanajeshi wa Marekani wametekeleza shambulio kwa boti moja lililokuwa limebeba dawa za kulevya eneo la Caribbean, huku serikali ya Trump ikiendelea kuiwekea shinikizo zaidi utawala wa Rais Nicolas Maduro wa Venezuela. Trump alisema shambulio hilo la Marekani lisababisha vifo vya watu 11 ambalo wataja kuwa walanguzi wa dawa za kulevya kutoka genge linalojulikana kufanya ulanguzi wa dawa za kulevya la Tren de Aragua ambalo Marekani inadai kuwa linaongozwa na rais wa Venezuela. Mwezi Agosti, Marekani ilitangaza zawadi ya dola milioni 50 kwa yeyote atakayemkamata Rais Maduro wa Venezuela ambaye Marekani inamtuhumu kwa kushirikiana na walanguzi wa dawa za kulevya. Na Urusi imetekeleza shambulio lingine kubwa magharibi mwa Ukraine na kusababisha wasiwasi iliyochochea taifa jirani la Poland kufunga anga zake. Shambulio la Urusi linajiri wakati Rais Putin yuko ziarani nchini China kushuhudia gwaridi la kipekee la kuadhimisha kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Hapo jana Rais wa Marekani Donald Trump alisema hajafurahishwa na hatua ya Putin, ila hakutoa maelezo zaidi ambayo serikali yake itachukua. Hii ni BBC.
Nam ni Beldeen Waliaula amekusomea huo muktasari wa habari za ulimwengu. Unasikiliza Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Kama uko nchini Tanzania unaweza kutusikiliza kupitia Bomba FM uko Mbeya na CGFM kule Tabora, Kenya Count FM, Nyota FM na Pamoja FM, Uganda Voice of Karamoja, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Redio Muungano Beni, internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanapeperushwa moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Hapo utarambaza tu unaandika BBC Swahili. Karibu, mimi ni Skola Kisanga. Rais wa China Xi Jinping anasema China isiyozuilika kamwe haitatishwa na onevu na daima inasonga mbele. Akizungumza kabla gwaridi kubwa la kijeshi katika mji mkuu Beijing, ameungana na wakuu wa nchi 26 akiwemo Vladimir Putin wa Urusi na Kim Jong Un wa Korea Kaskazini. Hii ni mara ya kwanza kwa Xi, Putin na Kim kukutana pamoja. Taarifa zaidi na David Nkya.
Kukutana kwa viongozi hawa watatu kwa mara ya kwanza mjini Beijing kulitanguliwa na maonyesho ya kijeshi ya China ambayo yalionekana kufana vilivyo, huku nchi hiyo ya pili kwa nguvu za kiuchumi duniani ikionyesha makombora mapya ya kivita. Xi Jinping na Kim Jong-un wanaonekana wakipiga soga huku wakitazama gwaride la kijeshi. Katika hotuba yake, rais wa China Xi Jinping amesema dunia inapaswa kusimama pamoja ili kuzuia kutokea kwa vita na kuyapa thamani maisha ya binadamu.
History cautions us.
Historia inaonyesha kwamba binadamu huinuka na kuanguka pamoja. Ni pale tu nchi na mataifa yetu yatakapochukuliana kuwa sawa, kuishi pamoja kwa amani na kusaidia, tunaweza kudumisha usalama wa pamoja, kuondoa sababu kuu ya vita na kuzuia kutokea tena kwa majanga ya kihistoria.
Tragedies.
Haya yanakuja huku rais wa Marekani Donald Trump akipinga kwamba kuongezeka kwa uhusiano kati ya China, Urusi na washirika wao ikiwemo Korea Kaskazini na India ni changamoto kwa nchi yake katika jukwaa la kimataifa. Trump amewaambia waandishi wa habari katika ofisi ya White House kwamba alikuwa na uhusiano mzuri na Rais Xi na kwamba China inaihitaji zaidi Marekani kuliko Marekani inavyohitaji China. Nyimbo za taifa pia zilipamba vilivyo sherehe hizo za kihistoria. Gwaride hili kubwa la kijeshi linaadhimisha miaka 80 tangu kujisalimisha rasmi kwa Japan mwishoni mwa vita vya pili vya dunia. Katika miaka hivi karibuni, jeshi la ukombozi la watu wa China limeanza mpango wa kisasa wa kijeshi, pia kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika akili mnemba na silaha zinazojiendesha zenyewe.
Ni taarifa yake David Nkya. Wakati Tanzania ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu hapo baadaye Oktoba mwaka huu, serikali inatuhumiwa na makundi mbalimbali ya watetezi wa haki za binadamu kwa kuwakandamiza wapinzani na wakosoaji, japo serikali ya taifa hilo la Afrika Mashariki mara zote imekuwa ikikanusha. Baadhi ya wanaharakati wameendelea kushinikiza mamlaka kutatua tatizo la watu kupotea. Nao ndugu na jamaa wanaodaiwa kutekwa wanatafuta majibu ya walipo wapendwa wao. Mwandishi wa BBC Alfred Lasteck ana taarifa zaidi kutoka mkoani Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania.
Katika makazi yake nje kidogo mwa jiji la Mbeya, Yusuf Chaula mwenye umri wa miaka 57 ameketi nje ya nyumba yake. Amekuwa akiwasiliana na ndugu na jamaa zake kutafuta taarifa kuhusu mwanaye ambaye hajamuona kwa mwaka mmoja sasa.
Jitihada tumefanya mpaka tumechoka sasa hivi. Sehemu zote, vituo vyote vinavyotunza wahalifu, magereza zote, vituo vyote vya polisi kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya wilaya mpaka mkoani. Tumezunguka sehemu zote huko, hatupati taarifa zaidi ya kuacha tu mafaili kwamba tunaendelea na upelelezi, tunaendelea na upelelezi. Kwa hatuna jinsi nyingine.
Mwanaye Yusuf, Shedrack mwenye umri wa miaka 25 alikamatwa, akahukumiwa na kisha kutozwa faini kwa kosa la kuchoma picha ya rais iliyosambaa kwenye mtandao wa TikTok Julai mwaka 2024. Aliachiwa huru, lakini mwezi mmoja baadaye alitekwa nje ya duka lake na watu wasiojulikana waliompakia kwenye gari na kuondoka naye.
Hawatuambii kwamba atapatikana lini, kwa sababu nao pia wanasemaje? Wanasema tunaendelea kutafuta na hatujui aliko. Laiti kwamba pale alipokuwa amefungwa kifungo cha miaka 2 jela, mamlaka zilikuwa zinaelewa kwamba yuko jela, lakini sasa hivi hata mamlaka zinasema jela hayupo.
Katika meza hii ndipo alipokuwa anafanya kazi za kisanaa Shadrack Chaula, na hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimesalia tangu kuchukuliwa kwake. Hii ni rangi pamoja na vifaa vingine ambavyo alikuwa akitumia kuboresha kazi zake. Lakini mashuhuda wa tukio siku hiyo wanasema kwamba Shadrack alichukuliwa majira ya asubuhi punde tu baada ya kufungua biashara yake. Shadrack Chaula hayuko peke yake. Wanasiasa wa upinzani na wanaharakati wa haki za binadamu wametekwa katika miaka ya hivi karibuni. Wanaharakati na wataalam wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wanasema zaidi ya matukio 200 ya utekaji yameripotiwa nchini Tanzania tangu mwaka 2019. Baadhi hawajawahi kusikika tena, wengine walipatikana huku wakisimulia visa vya kutisha.
Miguu inauma, nashindwa kukanyaga, nalia, nisaidie, nisiwezi kutembea. Wakaanza kunipiga tena mabapa ya upanga. Bapa ya upanga linauma sana.
Edgar Mwakabela maarufu Sativa mwenye umri wa miaka 28 alitekwa jijini Dar es Salaam na watu ambao alidai kuwa ni polisi. Alidai kuwa alilengwa baada ya kushiriki katika maandamano ya wafanyabiashara waliokuwa wakikosoa sera za kikodi zilizowekwa na mamlaka.
Napigwa, nikaanza kubuuzwa na buuzwa, nikakokotwa mpaka ndani ya msitu huko. Baada ya muda Wale wawili tuliwaacha kwenye gari. Baada ya muda tukasikia kama komandi imetoka kule kwenye gari kule chini, piga chuma. Ndio ile nikapigwa risasi ya kichwa iliyoingia hapa ikaja kutoka hapa. So nilichojisikia ni
Tukio hilo lilimwacha akiwa na hofu kubwa na mashaka juu ya nafasi ya kuiwajibisha mamlaka siku za usoni. Mwelekeo huu wa kutisha umewafanya wengi kujawa na wasiwasi. Madu William ni mwanaharakati kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Wanaposhauri wakaona labda mwenzao mmoja amepotea kwa sababu aliandika au alishauri kitu fulani, lazima kibinadamu tu mtu atakuwa na hofu kwamba labda huenda nikitoa maoni fulani na mimi hilo litanikuta. Lakini pili kwamba familia za hawa wakosoaji ambao wanakuwa bado wako salama pia zinakuwa na hofu, zinawaita na kuwashauri na kuwaonya kwamba umeona mwenzako fulani labda amepotea, kwa hiyo tunakuomba hii mambo ya harakati waachane nayo. Kwa familia pia zina watu hawa zinategemea, wanalea familia hizo. Kwa tunapoona kuna mwanaharakati fulani kapotea na kuna mwingine anafanya hivi na familia inamtegemea, lazima familia imuonye kwamba hizo habari achana nazo.
Boniface Mwabukusi ni rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania.
Kwa hiyo sisi TLS tunafikiri kwamba mazingira haya ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na sio sahihi. Kama mtu amefanya makosa akamatwe, ashtakiwe, ahukumiwe au aachiwe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu mpaka leo sijawahi kuona mtekaji aliyekamatwa. Lazima tuone hatua za kimkakati.
Chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema pia kimekumbwa na changamoto. Kiongozi wa chama hicho Tundu Lissu, ambaye alinusurika jaribio la kuuawa mwaka 2017 na kuishi uhamishoni Ubelgiji kwa miaka 8, sasa anakabiliwa na mashtaka ya uhaini. Mashirika ya haki za binadamu yameshtumu serikali kwa kuhusika na utekaji wa wapinzani, haswa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba, jambo ambalo serikali inalikanusha. Licha ya BBC kuwasilisha kwa serikali ombi la mahojiano, maombi hayo hayakujibiwa. Vilevile polisi hawakujibu. Katika taarifa ya video, msemaji wa polisi David Misime alisema jeshi la polisi huchukua hatua endapo kuna taarifa za watu waliopotea na pia hufanya uchunguzi wa matukio hayo. Mwezi Juni, wakati akihutubia bunge, Rais Samia Suluhu Hassan alilielekeza jeshi la polisi kufuatilia matukio ya watu kupotea. Kwa Yusuf Chaula, maneno hayo hayampi faraja yoyote.
Kwa kweli tumepata pigo kubwa. Pigo lenyewe ambalo bado sisi kama familia linatusumbua ni kwamba tungetambua mahali ambapo yupo, ambapo anashikiliwa, au tungetambua kwamba amekufa, amezikwa sehemu fulani, kaburi lake tukalielewa.
Maumivu ya kutokujua kama mwanaye yu hai au amefariki yanamsumbua Yusuf na wengine wanaotafuta wapendwa wao waliopotea katika mazingira ya kutatanisha.
Matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kwingineko ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump anasema nchi yake imefanya shambulizi dhidi ya meli iliyokuwa imebeba dawa za kulevya kutoka kusini mwa Caribbean na kuua watu 11. Amechapisha katika mtandao wa kijamii kwamba operesheni iliyofanywa jana na jeshi la Marekani ililenga wanachama wa genge la kihalifu la Venezuela Tren de Aragua. Zaidi na Halima Nyanza.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake jana, Rais Donald Trump amesema meli hiyo iliyoshambuliwa ilikuwa ikisafirisha dawa haramu za kulevya kuelekea Marekani na kwamba ilikuwa katika eneo la maji la kimataifa. Katika mtandao wake wa kijamii aliarifu pia kwamba hakuna mwanajeshi hata mmoja wa nchi yake aliyejeruhiwa katika shambulio hilo na kuongeza kuwa shambulio hilo ni ujumbe kwa yeyote atakayekuwa ya kupeleka dawa za kulevya nchini Marekani. Chapisho lake hilo liliambatana na picha video inayoonyesha boti ya mwendo kasi ikisafiri katika eneo la mawimbi makali na baadaye kulipuliwa. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Marco Rubio pia amearifu shambulio hilo.
Dawa hizi maalumu huenda zilikuwa zikielekea Trinidad au nchi nyingine yoyote katika eneo la Caribbean na hivyo kuchangia hali ya ghasia ambayo nchi hizo zinakabiliana nayo.
Rais Trump amekuwa wazi kabisa kwamba atatumia nguvu zote za Marekani na uwezo wote wa Marekani kupambana na kutokomeza magenge haya ya kibiashara ya dawa za kulevya bila kujali yanatoka wapi. Siku hizo zimekwisha.
Kwa upande wake, Rais Maduro ameapa kwamba Venezuela itakabiliana na jaribio lolote lile litakalofanywa na jeshi la Marekani.
Ni taarifa yake Halima Nyanza.
Asante Skola. Bila shaka hujambo msikilizaji. Mshambuliaji mpya wa klabu ya Liverpool Alexander Isak amesema amekuwa na heshima kubwa kuchezea Newcastle, huku akiwashukuru wafuasi wa klabu hiyo katika ujumbe wa kuaga kufuatia kuhamia katika majogoo wa jiji. Mshambuliaji huyo wa Sweden alijiunga na klabu hiyo Merseyside dakika za mwisho kabisa kabla ya dirisha la usajili kufungwa kwa ada ya pauni milioni 125 ambayo imevunja rekodi. Skola. Mkuu wa kitengo cha waamuzi nchini Uingereza Howard Webb amesema uamuzi wa kukataa bao la Josh King kwa Fulham katika mchezo uliopoteza dhidi ya Chelsea wikendi iliyopita ulikuwa makosa makubwa. King mwenye miaka 18 alifunga dakika 22 lakini baadaye akakataliwa na VAR kwa kuonyesha kwamba Rodrigo Muniz alichezwa vibaya. Muniz alionekana kukanyaga juu ya mguu mchezaji Trevoh Chalobah kabla ya kutoa pasi iliyopelekea goli. Kwingineko, Galatasaray imemsajili kiungo fundi wa Ujerumani Ilkay Gundogan kutoka Man City kwa uhamisho huru. Mchezaji huyo mwenye miaka 34 amekubali mkataba hadi mwisho wa mwaka 2026-27 msimu huu kukipigwa na mabingwa hao wa Uturuki. Gundogan alikuwa amebakiza mkataba mwaka mmoja kwenye kandarasi yake na Man City, lakini aliruhusiwa kuondoka huru. Ni hayo tu michezoni asubuhi ya leo. Mengi zaidi ni kwenye kurasa yetu ya BBC Swahili hapo.
Naona vilabu vimemwaga mabilioni dirisha la usajili EPL.
Bila shaka
Bado wewe tu utasajiliwa wapi?
taona tu.
Asante.